Yes, ni aje mpenzi mtazamaji wa Faida TV, tukukaribishe tena kwenye kipindi chako pendwa cha Sound Check kutokea hapa Faida TV. Na leo hii tuko tena hapa kwenye maeneo yetu ya kijanja, maeneo ambayo sisi huwa tunapoa na kujipatia juice tamu kabisa na chakula ambacho kimeenda shule, chakula chenye viwango vya hali ya juu kutokea hapa Ani Juice Point. Yes, tuko na msanii ambaye nafikiri ni mimi naweza nikasema ni upcoming. Nitakwenda kuzungumza naye mengi pia tujue kuhusiana na yeye, mziki wake alianzia wapi, mafanikio gani ameyapata kwenye music, lakini pia kama kuna changamoto atashare na sisi ambazo anazipitia. Unachotakiwa ukifanya ni kusubscribe na kucomment na kulike pale, unakuwa wa kwanza kujipatia taarifa zetu ambazo sisi tumekuwa tukikusogezea kila siku kwenye vipindi vyetu tofauti tofauti. Bwana, mimi naitwa Alpha, nyuma ya kamera niko na MP Msafi, lakini pia bila kumsahau Bertram Chopa ambaye anahakikisha mchongo unakujia hapo hapo ulipo, na kiwa tumeambatana na producer wa kipindi Fadhili Taji. Endelea kubaki nasi hapa hapa ili uendelee kupata vilivyokuwa bora. Oya, ni aje mwanangu?
Kama kawa vipi?
Shwari, mambo vipi?
Unyama.
Safi.
Safi kabisa.
Bwana, pengine kuna mtu wa saizi anakutizama afahamu kwa majina yako unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Koloko Drama Boy.
Hilo sio jina mzee wangu, hiyo ni brand ambayo wewe inakutambulisha. Mimi nataka jina ambalo tukienda kwenye uraia wako unatambulika.
Ya, naitwa Peter Kevin Msigwa.
Peter Kevin Msigwa, White Crocodile, ambaye nafikiri maana yake ni mamba.
Ya, hilo jina nilipewa tu kama nickname shuleni. Ya, nikalikubali na ndo nalitumia.
Unafikiri ni jina ambalo linaweza likakupa airtime nyingi sana kwenye music yako?
Ya,
Na kwa nini Drama Boy?
Drama Boy nimelitumia kama jina ambayo tuseme kwamba kama mtu ambaye yule wa madrama kama maigizo fulani, yani mtu ambaye atabiriki.
Kwa hiyo maisha yako mshikaji wangu hayatabiriki mwanangu, au sio?
Ya.
Bwana, umeanza lini kufanya music?
Music nimeanza kufanya 2018.
2018 ndo umetokea for the first time kwenye game ya music. Mpaka sasa mafanikio gani ambayo unayo mkononi kwako?
Mafanikio sio mengi kwa sababu ndo naanza, ila mdogo mdogo nayaona.
Ni music ya aina gani ambayo wewe unaifanya?
Ni Singelilaza.
Singelilaza. Hivi kuna kitu kinaitwa singelilaza?
Ya.
Pengine na mtazamaji ambaye kwa wakati huu anakutizama anaweza asijue singelilaza ni nini. Na kabla tujafika mbali, mimi nataka uniambie singelilaza ni nini. Kama inashindikana kuniambia maana yake, basi angalau nikusikia ukiwa unaimba, pengine naweza kanifungua nikajua kwamba singelilaza ni mziki wa aina gani.
Sawa, labda ningewapa kapela wajue Singelilaza ipo vipi.
Karibu.
Kwanza ukipiga simu kama jaona inaita, mara subiri kwanza nipo jikoni mie napika. Mambo ni mengi sana afu mengine sio uhakika, hata usipofanya mabaya kwake. Mapenzi maumivu yanaumiza, kwenye mwanga unaweza ukaonyeshwa giza, ni maumivu kupitiliza, unaweza ukapenda kweli kumbe mwenzako anaigiza.
Tuachie hapo hapo. Nafikiri sasa hivi tutakuwa nimeshajua singelilaza ni mziki wa aina gani. Sasa nataka kufahamu mpaka sasa hivi una ngoma ngapi ambazo ziko mtaani?
Na ngoma kama sita,
Zepi hizo?
kuna Maua, Nabii, Mchepuko, Chawi Ndugu na nyingine.
Nyimbo gani ambayo unahisi katika hizo zote ulizozitoa ni nyimbo kali kuliko zote?
Mchawi Ndugu.
Mchawi Ndugu. Imekupatia nini mpaka sasa hivi hiyo nyimbo?
Imenipa niwe na, yani imenipa kwanza, imenipa mashabiki wengi, na baada ya kutoa ile ngoma watu wengi sana wamenipokea ya kutokana na ujumbe wa ile ngoma.
Hii ngoma ya Mchawi Ndugu au hizo ngoma ambazo umetajia, mara mwisho lini ambapo umeziachia?
Ile limeachia mwezi wa 5 mwaka huu.
Mwezi wa 5, sasa tunaongelea mwezi wa 9 mpaka sasa. Vipi, kuna project mpya zinakuja au ndo umeamua kukaa kimya kutokana na kukata tamaa, labda mtaa huja kupokea?
Hapana, kuna project naziandaa na soon tu zinakuja.
Yes, una management yote ambayo iko nyuma yako?
Ya, na management ya Team Company na manager wangu pale Fadhili Taji.
Fadhili Taji ndo meneja yako. Bwana, umetuambia kuna project zinakuja tayari ambazo soon tu zitakuwa mtaani. Pengine tutegemee kuziona kama wasanii wengine wanachokifanya hapa nyumbani kwenye malibrary, au tutaziona zikiwa zimeenda mbali zaidi kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye platform ambazo mtu anaweza akajipatia?
Ya, wategemee kuziona kwenye mitandao ya kijamii ambayo mimi mwenyewe nipo. Ya.
Yes, kila mtu huwa anakuaga na ndoto. Ndoto yako ni kuwa nani kwenye mziki huu wa sasa ambao unafanya?
Kuwa msanii mkubwa Singeli.
Wakati unaanza kuimba kuna mtu yote ulikuwa unamtazama kama role model?
Yeah.
Ni nani?
Balaa MC.
Ndo role model wako?
Yeah.
Ili uje ukufurahi na useme kwamba yes bro, nilikuwa namfuata mpaka hapa ambapo nimefikia, nasema nashukuru. Nini kitokee kwa Balaa MC na wewe?
Kufanya naye ngoma, yani collabo na Balaa MC.
Kuna jitihada zozote angalau za kumkaribia tu yeye ambazo zimeshaanza kuchukuliwa?
Process inafanyika, manake kusema Ali Hashim Company ni kampuni kubwa na process kama hizo zinafanyika na sudi tegemee mazuri, Mungu aki bless.
Yes, nafikiri kwenye music kuna vitu unakuwa unavipenda na kuna vitu unavichukia. Niambie ni vitu gani ambavyo wewe unavipenda lakini vitu gani ambavyo unavichukia?
Kwa mimi vitu ambavyo navipenda kwenye Singeli ni melody kali na mziki ulio safi wa maproducer.
Kitu unachokichukia?
Ni mziki tu mchafu.
Kwani Nachingwea kuna watu wanafanya music ambayo sio mizuri kama ulivyotumia wewe muziki mchafu?
Sijamaanisha.
Okay, sawa. Nafikiri kabla ya kuja kwenye game hapa Nachingwea umekutana na wasanii ambao wanafanya muziki kwa miondoko ya ya Singeli. Nafikiri ipo kichwani kwako. Hebu nipe top 5 ya list ambayo wasanii wewe ambao unawakubali, mabro au labda ambao ni upcoming pia kama wewe.
Wa kwanza mimi mwenyewe. Kwa hiyo ukiniambia kuwakubali, sema mimi mwenyewe kwanza najikubali. Wa pili ni Doxy Terminator Kamanda. Wa pili Tutube.
Wa pili, wa tatu.
Watatu Tutube. Ya wanne Nation. Ya watano SHMC.
SHMC.
Yeah.
Yes, nimependa namna ambavyo umesema, lakini kuna kitu pia nataka niulize katika wasanii hao wa nyumbani, msanii gani ambao unawishi kufanya naye collab?
Bravo. Doxy Kamanda.
Yaani hata simu yake akiita sasa hivi hapa ufikirii mara mbili.
Sifikiri mara mbili.
Msanii gani ambaye unamuhofia kwamba huyu tukisema tunaenda kwenye battle labda kwenye stage au tu kuna mashindano yote yametokea, mimi namuhofia sana hapa nyumbani?
Hakuna.
Kabisa.
Yeah.
Bwana, taarifa ikufikie, Drama Boy anasema hakuna msanii yote wa Singeli hapa nyumbani ambaye hata ukimletea saa 8 za usiku yeye anabato naye na yeye atatoboa. Yaani kwamba hana hofu na msanii yoyote kutokea hapa nyumbani, isipokuwa tu kwamba anawa appreciate na anawapa kila ambacho anastahili kukipata. Amewamwagia maua, ametoa list ya wasanii 5 ambao yeye anawakubali akiwemo na yeye mwenyewe. Kwa hiyo list ya wasanii wa nje ukitoa yeye mwenyewe ni wanne. Bwana, nataka tufahamu pia maisha yako baada ya shughuli zako za muziki, wewe unafanya nini?
Nipo kwenye kampuni ya Ali Hashim Company.
Inajihusisha na nini hiyo kampuni?
Hiyo printing zote, yani printing za aina zote zinafanyika pale. Kuna Faida TV ipo pale na vitu vingine vingi tu. Ukifika utajionea.
Yes, vitu gani wewe unapenda kuvifanya nje na burudani zako zote?
Ni michezo tu hapa na pale, kama kucheza volleyball ndo napendaga, labda kama nikitoka pale hivyo.
Umeoa?
Sifikiri kabisa.
Kwa nini ufikirie kuoa wakati umeyasifia mapenzi kwenye nyimbo zako kibao ambazo sisi tumezisikia mtaani?
Unaweza ukawa unajua kusoma afu usomeki.
Bwana chukua hiyo. Unaweza ukawa unajua kusoma alafu ukawa usomeki. Sio mimi, ni Drama Boy, ndivyo ambavyo yeye anatuambia. Bwana, umebaki nasi kutokea pale ambapo tulianza mpaka sasa tunakoelekea. Yako mengi ambayo tunahitaji kuyajua kutokea kwa Drama Boy au muite Crocodile. Mimi naitwa Alpha kama ambavyo nimekuambia, na hii ni Sound Check. Bado tunaendelea kuzungumza. Kitu pekee ambacho unatakiwa kukifanya ukiwa hapa mjini Nachingwea na viunga vyake, hakikisha ukosi kufika Ani Juice Point kwa ajili ya kujipatia juisi ambayo ina ladha mzuri, lakini pia juisi aina nyingi tofauti tofauti unazipata hapa, lakini pia hata lunch, dinner pia unaweza ukajipatia hapa, mpaka breakfast. Yani siku yako unaweza ukaianzia hapa na ukaimalizia hapa kwenye masuala ya kurefresha tumbo. Lakini pia ni sehemu ambayo unaiona ni ya Kinyamwezi, unaweza ukapoa ukafanya mambo yako tofauti tofauti. Umetoka ofisini ukaja ukatulia, unapata juice, unapata kilaji na chakula chochote, lakini pia ukaendelea kudiscuss mambo yako. Dana Koloko, tumezungumza mengi mpaka ambapo sasa tumefikia, lakini kuna kitu kimoja mimi nataka kukisikia. Mimi nimesikia kwamba wewe ni mtu ambaye unajisikia sana kwa wasanii wenzio.
Sio kweli.
Kabisa.
Labda ungeniambia nani alikwambia wewe mimi najisikia.
Ni taarifa, wewe ni star, afu taarifa zinazagaa nyingi sana kwamba Dogo Janja unaweza kaenda naye kufanya naye collab, akakusumbua, akafanya hivi na vile. Kuna ukweli wote?
Kiufupi mimi sio mtu wa namna hiyo. Labda huyo mtu awe anahofia, unajua kuna kitu kuhofia. Yeah.
Mimi nasikia kwamba unajua sana, yani hata ikitokea imepata platform ya kwenda sehemu fulani utasema kwamba mimi najua kuliko mtu fulani.
Kabisa unachokisema ni kweli. Kweli kabisa. Ila hiyo issue ya kujisikia nini, sio kweli.
Hivi umeshawahi kufikiria kufanya music tofauti na singeli, labda ukafanya R&B, ukafanya hip hop na muziki mingine, yani kwenye raza tofauti na singeli?
Kabisa, na nishawaifanya Bongo Flava.
Umeshawahi kufanya Bongo Flava?
Nilishirikishwa na Laimu.
Mimi nataka nione sasa uwezo wako wa kuimba tofauti na singeli. Mwanzo umenipa kapera ya singeli, nataka nione freestyle nyingine tofauti na singeli.
Alivyo mzuri sura mpaka siwaoni, kusema kweli binti mia ameninogea, nashindwa kulala na muota ndotoni, na kuwa kama bwege kutwa najichekea, acha nimuite malaika, oh malaika, oh malaika mama, oya jamani malaika, oh malaika, oh malaika mama.
Bwana, huo ni upande mwingine wa Koloko kutokea kule kwenye Singeli Laza. Tumemsikia namna ambavyo ameflow kwenye upande wa R&B kama ambavyo anasema anaweza kufanya tofauti na Singeli na mambo yakawa goody goody. Bwana, vipi kuhusiana na maokoto? Mpaka sasa mziki wako umekupatia maokoto?
Kuhusu maokoto bado kihivyo, ila sisemi hajanipatia, manake ndo tunaanza, nishasema kwamba anaanza.
Yes bwana, kwenye kila zuri ambalo unalisema lazima kuna baya pia limewahi kutokea. Vipi, umeshawahi kufikiria kuacha mziki kwa sababu ya changamoto yote?
Kuna muda unafika unakata tamaa, kwa sababu wanaokatisha tamaa ni watu wako wa karibu. Manake inafika stage mtu anakukatisha tamaa mpaka unaona sasa mimi nafanya mziki wa nini na wenzangu washanipita hivyo na washakuwa na majina, ukiwasikiliza unaweza ukakata tamaa. Ila ilishafika stage hata mimi mwenyewe nilishaona sasa nikifanya mziki nitafika wapi?
Ukaamua kugairi kabisa?
Sikugaili, ila ilishafika hilo wazo kwamba yani mtu yoyote yule ambaye anaanza changamoto kama hizo unakutana nazo.
Hebu tupe changamoto kubwa ambayo hutokaa ukaisahau mpaka dakika hii kwenye muziki yako toka umeanza mpaka hapa ulipofikia.
Yani changamoto ambayo sisahau ni hii, maana mama yangu mzazi mimi mwenyewe alishawahi kunikatisha tamaa hivyo hivyo kwamba utafika wapi hivyo, ambaye mtu wa karibu kunisupport ndo alikuwepo mama yangu, lakini yeye alisha nikatisha tamaa.
Hapa alipofikia mpaka sasa hivi kwa nyimbo kadhaa ambazo amezitoa ameonyesha kusupport ama la?
Ananisupport kabisa, sasa hivi naona mchango wake kwenye mziki wangu.
Okay, fine. Bwana, la mwisho la kuambia mashabiki zako ambao kwa wakati huu watakuwa wanakutizama kupitia Faida TV.
Mimi naomba support zao tu, wanisupport kwenye mziki wangu na pia wanifuatilie kwenye mitandao ya kijamii kama YouTube napatikana kwa jina Drama Boy, Instagram Koloko_Drama Boy. Ndio hivyo, na wasiache kufuatilia Faida TV kwa vipindi mbalimbali ambayo inawajuza wana Nachingwea na watu wote Tanzania. Wasisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ndio hivyo tu.
Yes bwana, kitu kingine cha kuaga mashabiki zako ambao wanakutizama kwa kuwaparaza yoyote ambayo unafikiri kwa wakati huu akisikiliza itakuwa inakupeleka mjini, mzee wangu.
Uliniacha kwa dharau na majigambo, ulinikata mudi, furaha ipotee. Yani ulichanganya changanya mambo, utaki mazoea kabisa nsikuzoee. Furaha ya kujibu naitoa wapi? Si ulisema mwanzo kuwa unitaki. Yani bora nikaenjoy kwenye mchanga Coco Beach. Napiga mara moja sirudiagi matapishi. Mesema sikutaki basi dada acha ubishi. Naona kaona lazimisha nkurudie vipio vipi wewe.
Yes bwana, huyo ni Crocodile ama muite Kroko, mwenyewe anajiita Drama Boy kama ambavyo tulikuambia kutokea mwanzo, na saizi pia tumefika mwisho wa kipindi chetu pendwa cha Sound Check kutokea hapa Faida TV. Mimi naitwa Alpha. Tulikuwa hapa kwenye maeneo ya kujidai kabisa, ni Juice Point kama ambavyo nimekupa sifa zake. Karibu jipatie juisi ambayo haitokuacha salama mzee wangu. Ukipata juisi ya hapa utasahau kama ulishawahi kunywa juisi sehemu nyingine yoyote, na hapa ndo the best in town kwa wakati huu. Mimi naitwa Alpha, tulikuwa na msafara mrefu sana siku ya leo pamoja na producer wa kipindi Taji, lakini nyuma ya kamera kulikuwa na MP Msafi, na kwa upande mwingine alitisha Bertram Chopa alihakikisha mzigo na kujia papo hapo hapo ulipotulia. Bwana, hii ni Faida TV. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Utakuwa umefanya poa sana na utaendelea kuwa wa kwanza kupata kila kitu ambacho sisi tunakusogezea kwenye kiganja chako. Chao.